Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amani iwe kwenu. Kristo Bwana wetu, Mungu aliyetwaa mwili anatufundisha anapoanza shughuli zake kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Ni ufalme upi huo? Ni ufalme wa mbinguni ambao yeye ndiye hasa. Tumepata fursa hiyo ya kuwa na maandiko matakatifu, tunayasoma daima, tunafundishwa pia. Katika maisha yetu tunapaswa kukiri daima kuwa sisi tunaye mfalme, naye ndiye Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ufalme wake hauna mwisho. Na tunaelezwa yeye ndiye mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Hakuna mwingine anayezidi hapo. Tutumie fursa hii pia kwa ajili ya kuwaombea vijana wetu ambao leo watapokea sakramenti ya kipaimara. Mwenyezi Mungu awajalie mengi, watambue imani hii ambayo ama wameipata kupitia wazazi wao au wao wenyewe wameihangaikia kuwa ni hazina, ni lulu, kwayo wanaweza wakaufikia ufalme wa mbinguni. Nawapongeza pia kwenye waumini wote, kwa sababu hii pia ni sherehe ya parokia yenu. Sambamba na hilo, vijana wetu ulimwenguni kote wamepewa fursa hiyo ya kusherehekea siku hii ili waweze kujitambua kuwa wao ni sehemu ya kanisa, wana wajibu katika kanisa na wanapaswa kuwa wainjilishaji wa neno la Mwenyezi Mungu, wahusike kulipeleka kwa wengine, wahusike kumtangaza mfalme wa ulimwengu. Tuna heshima pia siku ya leo tunao wageni mapadre kutoka Kenya na watawa pia wapo hapa na waumini walei. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa jambo hilo. Ni kitu chema, ni ishara njema. Basi atusaidie ili tuendeleze mahusiano yaliyoko kati yetu na huko wanakotoka.
Tujute dhambi zetu, tujiweke tayari kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Utukufu kwa Mungu juu, utukufu kwa Mungu juu, utukufu kwa Mungu juu, kwa Mungu juu mbinguni. Utukufu kwa Mungu juu, utukufu kwa Mungu juu, utukufu kwa Mungu juu, kwa Mungu juu mbinguni. Na amani duniani, amani duniani, na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Na amani duniani, amani duniani, na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, ndio tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu, utukufu wako mkuu.
Cha nabii Danieli. Niliona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku. Wakamleta karibu naye, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Neno la Bwana.
Bwana ametamalaki, amejivika adhama. Bwana amejivika na kujikaza nguvu. Naam, ulimwengu umethibitika, usitikisike. Kiti chako kimekuwa thabiti tokea zamani. Wewe ndiye uliye tangu milele. Shuhuda zako ni amini sana. Utakatifu ndio uifaao nyumba yako, Ee Bwana, milele na milele.
Katika kitabu cha Ufunuo.
Yesu Kristu, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia. Yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake na kutufanya kuwa ufalme na makuhani wa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. Tazama, yuaja ya mawingu, na kila jicho litamuona, na hayo waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa jina lake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. Hili ndiyo neno la Bwana. Shangilio.
Takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Pilato aliingia ndani ya Praitorio, akamwita Yesu akamwambia, "Je, wewe ni mfalme wa Wayahudi?" Yesu akamjibu, "Wewe wasema hivi kwa nafsi yako, au watu wengine walikuambia habari zangu?" Pilato akamjibu, "Ama ni Myahudi mimi? Taifa lako na wakuu wa makuhani ndio waliokuleta kwangu. Umefanya nini?" Yesu akajibu, "Ufalme wangu sio ufalme wa ulimwengu huu. Kama ufalme wangu ungalikuwa wa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania, nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi. Lakini ufalme wangu si wa hapa. Basi Pilato akamwambia, "Wewe u mfalme basi?" Yesu akajibu, "Wewe wasema, kwa kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni, ili nishuhudie kweli. Kila aliye wa hiyo kweli hunisikia sauti yangu. Neno la Bwana.
Ndugu zangu katika Kristo, tunaadhimisha sikukuu hii ya leo, sikukuu muhimu katika kanisa. Kristo ni mfalme. Kristo ni Bwana na ni mfalme wa ulimwengu. Bila shaka tunaweza tukajiuliza kwa nini yeye anaitwa kuwa ni mfalme? Tunafundishwa katika maandiko matakatifu katika Luka hiyo sura ya kwanza mstari wa 32 na kuendelea, malaika mwenyewe wanaeleza kwamba Bwana Mungu atampa kiti cha baba yake Daudi na kwamba atatawala nyumba ya baba yake Yakobo na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Ni dhihirisho, ni utambulisho tunaoupata kutoka juu, sio dhihirisho linalotoka kwetu sisi wanadamu, na wala sio la kujitungia. Ni yeye Mwenyezi Mungu amenuia tangu awali, huyu ambaye atakuwa ni mwokozi wetu, Masiha, mfalme kutoka ukoo wa Daudi, ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na hata wale mamajusi walipokuwa wamesikia habari za kuzaliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, wanafanya hija, wanatoka mbali, wanasafiri kuja kushuhudia kila ambacho kimetokea katika ulimwengu. Wanafika kwa Herode, wanamuuliza, yuko wapi mtoto huyu aliyezaliwa, huyu ambaye tumeelezwa ni mfalme wa Wayahudi? Tumeiona hata nyota kutokea mashariki, nasi tumekuja ili tumwabudu. Maneno hayo ni mazito, yanatoka wamesoma na wamesikia yaliyosemwa na watu wengine ambao sio wa mataifa yao, kwa sababu hawa walikuwa wapagani, si Wayahudi. Lakini kwa ajili ya ujuzi, kwa sababu ya ujuzi na maarifa waliokuwa nayo, walikuwa wamesikia kutoka kwa wajuzi wa Kiyahudi, manabii wale, wakisema atazaliwa huko Bethlehemu, ni mfalme wa Wayahudi. Na Wayahudi wenyewe pamoja na kukwazwa na maneno aliyokuwa anayasema, nitavunja hekalu hili na baada ya siku tatu nitalijenga, watu kama Mafarisayo na Masadukayo, wanadini, wataalamu wa imani waliokuwa wanayajua maandiko matakatifu, anatoka na akiwa anaelekea kule Yerusalemu ili kwenda kuyapata mateso, watu njiani wanamshangilia, wanasema abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana, abarikiwe mfalme wa Wayahudi. Bila shaka tunajua simulizi hilo. Akipita Kristo Bwana, wanasema hosana, hosana, mwana wa Daudi, mfalme wa Wayahudi. Hayo yote yanadhihirisha kwamba si huyu ndiye mfalme wa ulimwengu. Ndugu zangu, tunaadhimisha sikukuu hii ya Kristo Mfalme, Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wa ulimwengu, anayetueleza kwamba ufalme wake sio wa dunia hii, bali ni ufalme kutoka mbinguni, ni ufalme unaogusa nini, kwamba tunaweza tukanyanyasika na hata tukasumbuliwa na wafalme wa mazingira yetu na watawala wa nyakati zetu, lakini tunaye mmoja ambaye ni mfalme wa ulimwengu, ambaye utawala wake hauna mwisho. Tunyanyasike na hawa ambao wao ule wao una mwanzo na una mwisho, lakini tunaye ambaye ufalme wake hautakuwa na mwisho, ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Huyu ndiye mfalme haswa na mwokozi wa maisha ya wanadamu. Kumbe Bwana wetu Yesu Kristo ni tumaini la ulimwengu huu. Wale wanaokatishwa tamaa na maisha haya na mazingira haya, tumaini letu liwe ni kwake. Tumaini letu ni kwa Bwana aliyeumba mbingu na dunia. Subiri huo ufalme ambao yeye mwenyewe ameuhubiri, ni ufalme ujao, lakini uko katikati yetu, uko katika maisha yetu, tunaishi nao, lakini tunaenda kuurithi huko mbinguni. Sema tawala, tawala Bwana. Tukubali wanadamu tutawaliwe na Kristo, tutawaliwe na Mwenyezi Mungu. Tukiruhusu kutawaliwa na mambo ya dunia hii, huko ni kuingia katika dhambi. Wanadamu wanatawaliwa na pesa, wametawaliwa na umaarufu na kutupa haki kila mmoja kadri alivyoishi. Tukubali Kristo awe ndiye mtawala, awe ndiye kiongozi. Yeye da mahali ambapo nasi hatimaye tuweko, na amesema atatuongoza mpaka mwisho wa dahari, kama kweli tutakubali kuwa Yeye ndiye mtawala wa maisha yetu. Niwaalike ndugu zangu, na hasa ninyi ambao leo mnapokea sakramenti ya ubatizo, mnaingizwa katika ulika wa wana wa Mungu, mnafanywa kuwa sehemu ya ufalme huu ambao tunauadhimisha leo. Mnapaswa mjivunie kuwa chini ya mtawala ambaye ni mwanzo na mwisho, ni Alfa na Omega. Vivyo hivyo hata ninyi ambao leo mnapokea sakramenti ya kipaimara, Mwenyezi Mungu hawaachi yatima, anawapelekea mwingine anayewaongoza na kuwakumbusha yale ambayo yamefundishwa naye na yamefundishwa katika maandiko matakatifu. Hivyo mpokee kwa ukarimu na kwa upendo, ili awape nguvu na ujasiri wa kuweza pia kuwa wahubiri wa neno lake. Kwa sakramenti ya kipaimara tunafanywa kuwa jasiri, tunafanywa kuwa imara kama mitume walivyokuwa imara baada ya kumpokea Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Na kwa tukio hilo wakaanza kuhubiri, wakienda sehemu mbalimbali za ulimwengu wakihubiri. Tunaambiwa Filipo alienda mpaka Misri, Petro anaenda mpaka Roma, na wengine wengi wakasambaa katika sehemu hiyo ya Mashariki ya Kati. Na katika vitabu vya mapokeo, Tomaso ambaye alisita akashindwa kuamini habari za ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu akahubiri mpaka India, tunaambiwa. Nasi ndugu zangu, tukimpokea Roho Mtakatifu kwa ukarimu na upendo, atatujenga, atatusaidia, na hivyo tutakuwa na uwezo na nguvu na ujasiri wa kukiri mbele ya wanadamu, mbele ya ulimwengu huu kuwa Kristo ni Bwana, ni Mungu na ndiye mfalme wetu. Vinginevyo tutashindwa kuamini, na hivyo tutashindwa kujitofautisha na wale wasioamini, wasiomfanya Kristo kuwa ndiye mfalme wao. Ninyi mnaopewa kipaimara mnaitwa kuwa wainjilishaji, nanyi Mwenyezi Mungu anawatuma muende katika ulimwengu mkaihubiri Injili, mkawafanye wengine wawe wafuasi wake Bwana wetu Yesu Kristo. Na hasa katika ulimwengu wa leo ulio na mahangaiko makubwa, nendeni mkahubiri Injili. Vijana ambao leo hii ni siku yenu, kanisa linapenda kuwatumia, linawahangaikia, wakati mwingine hata linawabembeleza vijana. Vijana ukitaka kuwapata, piga disco. Ukitaka kuwapata, fanya vitu vyenye mizaha mizaha. Lakini ukianza kuwaambia kwamba njoni tufanye njia ya msalaba, njoni tufanye tusali rozari, njoni sijui mmejenga groto pale, njoni tu, vijana huwapati. Neno la Mwenyezi Mungu litapelekwa na nani katika ulimwengu wa leo? Roho Mtakatifu anapowashukia mitume, ni wazi walikuwepo wakina Petro, wakina Yakobo, watu wenye umri wa kutosha, lakini ona wengine saba wanafanywa kuwa mashemasi, ni vijana hao, na hatimaye na wao wanapata wafuasi wengine. Wengi walikuwa ni vijana, wakina Silas, wakina Timoteo. Lakini vijana wetu leo tunahangaika kuwapata. Mahangaiko mnayo, pengine hata jamii haitaki kuwapa nafasi na kuwapa fursa ya kuweza kufanya kile mnachokipenda.
Lakini ndani ya kanisa na kwake yeye Mwenyezi Mungu fursa zipo. Hangaika kulipeleka neno la Mwenyezi Mungu, nenda kawahubirie wenzako, hata wale unaokutana nao kwenye madisko huko, wewe wahubirie, walete waje wamwabudu Mwenyezi Mungu. Baba Mtakatifu anapowapa fursa siku ya leo ya kutaka kutafakari na kuyaangalia maisha yenu na wajibu wenu ndani ya kanisa, anataka awafanye ninyi kuwa chombo cha kanisa cha kulihubiri neno lake. Mlipeleke neno kwa watu. Anzeni na vijana wenzenu. Muone aibu mnapoona vijana, ni wazi mpaka hatimaye wakizeeka wanakuwa nao ni wazee. Lakini unafikiri wanaanza wakati gani? Hao wanaovuta bangi unafikiri wanaanza lini? Wanaanza wakiwa vijana na pengine watoto. Ni wenzenu hao. Mimi nikimkaribia na kuanza kumweleza pengine sitaweza kumgundua, na umgundua akiwa ameshakomaa katika bangi zake hizo. Katika maisha ya leo ya ovyo ovyo ya ushoga, unafikiri mimi mzee nitaweza kugundua huyu kwamba huwa anafanya hayo? Huko kwenye madisko huwa siendi, kwenye majumba sijui ya nini nini huwa sifiki, kwenye vichochoro chochoro mnavyovijua nyie, mimi huwa sipajui, lakini ninyi mnajua, na hata anapoanza mnajua, mnamuona. Sasa ninyi msipokuwa sehemu ya kanisa ya kuweza kulipeleka neno lake, hamtakuwa na ujasiri wa kushauri, wa kuelekeza, hamtakuwa na uwezo na ujasiri wa kukemea. Vijana muwe sehemu ya kanisa ili muweze kuwasaidia wenzenu na hivyo kulisaidia kanisa ambalo wajibu wake mkubwa ni kuleta na kusababisha uadilifu katika mioyo ya watu, kusababisha utakatifu katika mioyo ya watu. Vijana wetu mkiwa mbali, huo ndio mwisho wa kila kitu. Miito tutakoswa. Ulaya huko sasa hivi wanategemea watu wazeeke ndio wawe mapadri. Mtu hizi ngazi kuzipanda hizi anapata shida, lakini eti ndo anapewa upadri. Unampandisha hatareni, alishachoka. Wanajaribu wakati mwingine mtu alishaoa akafa mke wake, basi hana jukumu jingine, basi anaenda seminari na yeye anakuwa padri. Atafanya kitu gani huyo? Hii ni kazi ya vijana. Wakina Paulo walikuwa wamefanya safari sijui ngapi katika maisha yao. Tunaambiwa alifika mpaka Hispania huko. Fikiria bahari hilo, maji hayo, wakati mwingine hali ya hewa inakuwa ni mbaya. Unafikiri asingekuwa kijana kweli angeweza? Uinjilishaji, ndugu zangu, ni kazi ya wenye nguvu. Ni kazi ya watu ambao wanaweza wakachukua maamuzi. Mwili unaruhusu na roho inaruhusu, lakini katika umri wa ukubwa roho inataka, lakini mwili unagoma. Ndio sababu tunawahimiza hata kuoa tu. Mnasubiria mpaka uanze kufikisha miaka 50. 50 uoe wewe, utakuwa unamlea nani huyo? Si tayari umeshakuwa Babu, miaka 50 unaanza kuwa babu wewe. Unazaa katoto kila wakati unacheza cheza nako. Baba anapaswa kuwa vile vile ni rafiki, lakini vile vile na mkono wa chuma kidogo. Sasa hivi mnazaa katika umri mkubwa, ndo sababu vitoto vina kila kitu ni safi tu. Si tunawaona. Tunawaona, hamjaona wazazi wanaita mtoto baba au mama? Nyamaza baba, nyamaza mama, katoto. Sisi tulikuwa tuitwi baba wala mama. Unaadabishwa kwanza. Kwanza baba akinyosha tu kidole hivi tayari umenyamaza. Lakini leo hii mtoto anataka kila kitu. Kwa sababu anataka kila kitu kwa mtu ambaye alipaswa kuwa babu au bibi. Kwa sababu babu au bibi anatoa kila kitu. Oeni mapema na mzae mapema. Na ikiwezekana mzae kabisa, sio wale wa kudonoa donoa mmoja wawili. Basi tumsifu Yesu Kristo. Mnamkataa shetani na mambo yake yote na hila zake zote. Mnasadiki kwa Mungu Mwenyezi, muumba mbingu na dunia. Mnasadiki kwa Yesu Kristo mwanaye wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, amekaa kuume kwa Baba. Mnasadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, mtakayepewa leo kwa namna ya pekee kwa njia ya sakramenti ya kipaimara, kama walivyopewa mitume siku ya Pentekoste. Mnasadiki kwa Kanisa Katoliki, ushirika wa watakatifu, maondoleo ya dhambi, ufufuko wa wafu na uzima wa milele. Ndugu zangu, imani hii ndiyo yetu, ndiyo imani ya kanisa ambayo tunaona fahari kuiungama katika Bwana wetu Yesu Kristo. Amina. Basi naomba wengine waketi ili tuendelee na ibada ya ubatizo. Upende kuyabariki sasa maji haya watakayobatiziwa watoto wetu na vijana wetu, watumishi wako walioko mbele yetu. Umewaita waoshwe kwa maji haya ya kuwapatia uzima mpya katika imani ya kanisa, ili wapate uzima wa milele. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Oya. Ndio maana wewe wapiga picha kama kuna fujo. Tumeshapanga muda mrefu, tulia, tafuta engo yako utulie upige picha.
Tumejiandaa.
Sasa unakaa kama kuna fujo hivi.
Nipige
Oya, oya. Wewe sasa mnakimbia kimbiaga nini? Unakuta ana mtoto mmoja lakini anashindwa kutulia. Mbona tunaona tuna fujo, kumbe ni sisi wenyewe tu. Sasa unaona utaratibu mzuri unashindwa kujiandaa. Unajua mzangu ni nyumbani, unatulia tu.
Yaani hapa na lazima nipige wote mwenye oda nipokei simu, namwambia nimechelewa.
Amechukia.
Sasa hivi hapokei simu mpaka sasa hivi.
Sasa amechelewa, mimi sasa imeshaanza. Hiyo ni vituko tu, wateja wanaanza wana kelele tu.
Hata kama sio la mtakatifu, walau hata kama ni la asili.
Uitwa hata Nkwande tu sasa. Eh? Sasa mtu anaitwa different, sasa different.
It's different. Different. Unajua hata hivyo watu wana majina kwenye nani matizoni haya. Tafsiri haya. Unatuandika majina ni notebook kubwa. Nipo kanisani Kiseke na kipaimara hapa. Nilikuwa nakuja kusali kwa ajili ya mtoto. Jioni nilikuwa naomba uende hapo. Kila mtu kila kusali anakuja hapa. Ni wewe.
Nimekuwa kiumbe kipya ninameremeta. Shetani mimi namkataa, na mambo yake yote. Nimekuwa kiumbe kipya ninameremeta.
Na anapokaa na mgongo piga picha mimi. Hizi hapo.
Upigi wala uli na kufanya matambiko yote ninayaacha na matiko.
Muendelee kuwa viungo vyake Kristo, kuhani, nabii na mfalme, hadi mpate uzima wa milele.
Nimemkuta Daudi mtumishi wangu, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Nimemkuta Daudi mtumishi wangu, nikampaka mafuta ili mkono wangu uwe naye daima. Mtumishi wangu
Ubatizo wamepaka mafuta ya Krisma, sasa watavikwa nguo nyeupe, wamvae Kristo na hatimaye waanze maisha, watembee katika maisha ya uadilifu, watembee katika mwanga na hatimaye waende kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu na kulihubiri. Ndugu zangu, mmekuwa sasa viumbe vipya na kumvaa Kristo. Pokeeni sasa nguo nyeupe mkaifikishe safi mbele ya kiti cha hukumu cha Bwana wetu Yesu Kristo, ili mpate uzima wa milele. Mpokee pia mwanga katika Kristo. Mtembee daima kama wana wa mwanga, mdumu katika imani, ili nanyi pamoja na wanafunzi wote muweze kumlaki Bwana huko mbinguni. Nawaalika sasa mapadre, sijui wangapi sasa, mwingine awavishe nguo nyeupe,
Pigia kwa hiyo sitapiga hapa. Sema wafanye.
apewe jina, na ikiwezekana basi hajabatizwa sasa apewe majina yetu ya asili. Wengine mnaogopa kuwapa, sijui ni kitu gani, bado mnaamini mamizimu na apewe jina. Kwani mimi Nkwande maana yake nimelaaniwa? Mpe jina Nyangeta, Kurwa, Maliwa, kwani kuna shida gani? Baadaye aenda akazaliwe mara ya pili, apewe lile jina sasa ambalo unalitafuta huko kwenye vitabu huko wa Kristo watakatifu. Akiitwa, mimi nilizaliwa nikaitwa Nkwande, hilo ni langu. Nilipoenda kubatizwa nikapewa Renatus. Kwa hiyo hata cheti cha kuzaliwa jina langu pale ni Renatus Nkwande. Alafu sasa baba na yeye Masaru, naitwa Renatus Nkwande Masaru.
Lakini leo watoto wanazaliwa, anapewa jina kwanza, amepewa John. Sasa siku ya kubatizwa sijui anapewa nani tena. Anapewa tena jingine. Akienda shuleni tena jingine, kwenye NIDA jingine. Siku anataka kwenda kusoma Ulaya, hapo ndo mchaka mchaka, passport sijui iandikweje, certificate ya shuleni jingine, ni vurugu tu. Tunasema apewe jina lake la asili, linaweza likawa la kurithi la babu yake, lakini linaweza likawa la kwake. Alafu akibatizwa anapewa jina lake. Mwingine anaweza asibatizwe, kama hujui kama atabatizwa hivi karibuni, sawa, unamuita Nkwande Renatus, lakini siku ya ubatizo lazima apewe awe Renatus, sio kwenda tena kutafuta jingine. Akienda shuleni basi anaitwa Renatus Nkwande, linafuata la baba. Kwenye birth certificate Renatus Nkwande linafuata la baba. Hivyo hivyo kwenye NIDA, hivyo hivyo kwenye passport. Halafu majina mengine, yani mwingine anaitwa Reagan. Reagan ni mtakatifu wa wapi? Umeona tu sijui alikuwa rais wa mahali fulani anaitwa Reagan. Kama ni mtu maarufu, hata humu wamo maarufu humu. Mtu maarufu humu anaitwa Ndarahwa, basi afadhali abatizwe Ndarahwa basi. Afadhali apewe jina la kwetu Ndagabwene. Anabatizwa yeye. Mimi mtu akija anabatizwa kwa jina hilo nambatiza. Kama kuna wengine tumewabatiza majina mengine ya ajabu ajabu. Kwa hiyo bila shaka mmeelewa ndugu zangu eti. Basi tuadhimishe sasa ibada ya kipaimara. Ndugu zangu, tumuombe Mungu Baba Mwenyezi kwa wema wake awatie Roho Mtakatifu, asimame wale wa kipaimara, awatie Roho Mtakatifu wanawe hawa wateule waliozaliwa katika uzima wa milele kwa ubatizo. Naye Roho Mtakatifu atawaimarisha kwa mapaji yake maridhawa, kwa mpako wake atawafanya wafanane na Kristo mwana wa Mungu. Naomba mapadri tusimame, tunyoshe mikono kuwaombea hawa. Na nyie sasa mnainamisha vichwa, mnamwomba Mwenyezi Mungu, mnasali, unamwomba chochote kizuri akupatie katika maisha yako. E Mungu Mwenyezi, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristu, ndiwe uliyewazaa upya watumishi wako hawa kwa maji na Roho Mtakatifu, ukawaokoa katika dhambi. Basi e Bwana, watie Roho Mtakatifu mfariji, uwape roho ya hekima na akili, roho wa shauri na nguvu, roho wa elimu na ibada, wajaze roho ya uchaji wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Naomba mapadre tukawawekee mikono kabisa hapo mbele, wakiendapo wawili watatu. Kwa hiyo na wao waje mistari mitatu.
Wajipange mstari mmoja.
Mtakatifu shusha mapaji, iwe imara. Mtakatifu shusha mapaji, iwe imara. Karibu, karibu, nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu. Nuru ya mwanga wako ifikie moyoni mwangu.
Wakisema matendo makuu ya Mungu, haleluya. Wakisema, wakisema, wakisema matendo makuu ya Mungu, haleluya. Ututume kwa mataifa, tueneze neno lako, tutukuache wewe.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Wakisema, wakisema, wakisema matendo makuu ya Mungu, haleluya. Wakisema, wakisema, wakisema matendo makuu ya Mungu, haleluya. Mfariji, tupe hekima yako, tutende kazi yako.
Wote wakajazwa na Roho Mtakatifu.
Wakisema, wakisema, wakisema matendo makuu ya Mungu, haleluya. Wakisema, wakisema, wakisema matendo makuu ya Mungu, haleluya.
Mungu wewe wanijua, mimi siwezi hata kueleza. Nakusihi sana Baba, unipokee, nijalie na baraka, niwe salama. Kutoka kwa Mungu, hivyo nami nikose kusahau kumshukuru. Kwani uwepo wako leo hii ni kazi ya nani? Kamwe mimi sitapata uwezo pasipo Mungu. Sasa nilicho nacho, naomba niende kwa Mungu, nitoe sadaka. Sasa wakati umefika, kwenda mbele ya Mungu wangu, aone nilichoandaa sadaka ya leo. Sadaka safi na kutolea, sadaka nzuri na kwa kanisa ipokee. Ee Bwana Mungu, ibariki, uitakase, baraka na neema inishukie, upendo na fadhili unijalie. Nijae ndani yangu, nijae ndani yangu. Umenijalia pato kwa kujali hitaji langu, nami nakurudishia ili nipate neema. Nijaze, nijaze baraka zako e Bwana. Sadaka safi na kutolea, sadaka nzuri na kwa kanisa ipokee. Ee Bwana Mungu, ibariki, uitakase, baraka na neema zinishukie, upendo na fadhili unijalie. Zijae ndani yangu, zijae ndani yangu. Ingawaje tumeyapata kwako, uyapokee kwa huruma yako Bwana, uyapokee, japo ni dhaifu Bwana, uyapokee. Tunakuomba, tunaleta matoleo yetu, uyapokee. Ingawaje tumeyapata kwako, uyapokee kwa huruma yako Bwana, uyapokee, japo ni dhaifu Bwana, uyapokee. Tunakuomba.
Tumshangilie Mwenyezi Mungu na tuongeze mwendo kidogo kwa shangwe na furaha, sikukuu ya Kristo Mfalme, siku yetu wana Kiseke. Tuongeze mwendo kidogo.
Matoleo, tushuke chini kidogo, tujipange vizuri, tusiende mbali. Tushuke chini kidogo kusubiri baraka.
Divai ya mzabibu ni yako, nguvu zako imetoka kwako. Tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee. Kwa huruma yako Bwana uyapokee, yako ni dhaifu Bwana uyapokee, tunakuomba. Tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee. Kwa huruma yako Bwana uyapokee, yako ni dhaifu Bwana uyapokee, tunakuomba.
Huku tunasogea, sogea mbele kidogo.
Fedha kidogo tulizojaliwa, tuiziketi inapaswa kutolewa. Leo tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee. Kwa huruma yako Bwana uyapokee, yako ni dhaifu Bwana uyapokee, tunakuomba. Tunaleta matoleo yetu uyapokee, ingawaje tumeyapata kwako uyapokee. Kwa huruma.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimpaka mafuta ya furaha mwanao wa pekee Yesu Kristo Bwana wetu, awe kuhani wa milele na mfalme wa ulimwengu wote. Alijitoa mwenyewe juu ya altare ya msalaba awe kafara safi iletayo amani, ili atimize mafumbo ya ukombozi wa watu. Kwa kuviweka viumbe vyote chini ya utawala wake, amekutolea we Mungu mkuu ufalme wa milele na ufalme wa ulimwengu wote, ufalme wa kweli na uzima, ufalme wa utakatifu na wa neema, ufalme wa haki, upendo na amani. Kwa sababu hiyo sisi pamoja na malaika na malaika wakuu, pamoja na viti vya enzi na milki na majeshi, na pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni, twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Takatifu, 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 mtakatifu, Bwana Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Takatifu, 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 mtakatifu, Bwana Mungu mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, zimejaa utukufu wako. Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Hosana juu, Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa mwenye kuja kwa jina, mbarikiwa mwenye kuja kwa jina, mwenye kuja kwa jina la Bwana, la Bwana, mwenye kuja kwa jina la Bwana. Hosana.
Hosana, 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 Hosana.
Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo tendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa alitoa mkate, na akikushukuru aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe, usitutie katika kishawishi. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani. Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anayeondoa dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Baada ya kupokea chakula cha uzima wa milele na kuomba, e Bwana, ili sisi tunaona fahari kuzitia amri za Kristo mfalme wa ulimwengu, tuweze kuishi bila mwisho pamoja naye katika ufalme wa mbinguni, anayeishi na kutawala milele na milele. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu watoka kwa Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumtukuze